The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 15 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kiri upendo wake na neema yake. Kiri upendo wake na neema yake. Mstari wetu wa ufunguzi ndio kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho wao. Mchungaji anaanza kwa kusema hii ni mojawapo ya mistari yenye kina sana katika nyaraka za Paulo. Inafunua ukubwa wa upendo wa Baba kwa watu wote, upendo wake mkuu na wa milele wao. Fikiri juu ya hili kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu wa wenye dhambi, si wa Kristo na nafsi yake, bila kuhesabia watu dhambi zao dhidi yao. Inashangaza sana. Wengi hawatambui kweli kwamba Yesu alikuwa Mungu akichukua mahali pa dhambi na mwanadamu mwenye dhambi msalabani. Alikubali maumivu ya kutisha na adhabu kuu kwa sababu ya upendo kwa mwanadamu. Haleluya! Inaleta akilini jinsi nabii Isaya alivyomwelezea katika Isaya sura 53 mstari wa 2 na wa 3. Alieleza kwamba hakuwa na umbo au uzuri, hakuwa na fahari ya kifalme au haiba ya kifalme, kwamba wangependa wamtazame yeye. Hakuwa na uzuri kwamba wangemtamani. Alielezewa kuwa ni mtu ambaye watu walimficha nyuso zao, kudharauliwa na kutothaminiwa. Mchungaji anaendelea kwa kusema, walakini ulimwengu haukujua kwamba muumba wa ulimwengu, yule ambaye alikuwa amemuumba kila mmoja wetu, ndiye aliyening'inia kwenye msalaba kwa niaba yao. Haleluya! Walishindwa kumtambua, walikuwa wameghafilika na uwepo wake, lakini ndiyo sababu alitutuma kutangaza pendo lake. Ulimwengu mzima unahitaji kujua kwamba Yesu ndiye kielelezo cha upendo wa Mungu aliyetumwa ili kuwapatanisha wanadamu na nafsi yake bila kuwahesabia dhambi zao dhidi yao. Hata mkosaji mbaya zaidi anapendwa na Mungu. Yeye hana hasira au chuki kwa mtu yeyote. Mchungaji anamalizia kwa kusema, Biblia anasema hataki mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Inapatikana kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Ni wajibu wetu kutangaza ujumbe huu, kufunua Yesu ni nani, kutangaza upendo wake na thamani ya dhabihu yake. Ni wajibu wetu kutangaza injili hii ya upendo Na neema yake. Haleluya! Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa kunikabidhi injili ya upendo na neema yako. Ninapotangaza kwa ujasiri kweli ya pendo lako, wengi wanasikia na kuhamasishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lako, ili kutembea katika urithi mtukufu uliowaandalia. Katika jina la Yesu, amina. Wow, ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10, Warumi sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 10 na Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.